Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na matafakari yetu kwa kile ambacho tumeanza kukitafakari takribani juma la 4 leo, na limekuwa somo refu kidogo, lakini kwa kuwa ndani tuna tafakari mada ndogo au subtopics, naamini halitakuwa la kuchosha sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya jana tukiwa tunaendelea na matafakari ya somo hili lenye kichwa cha habari kwa lugha ya Kiswahili, kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kanisa au nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Discovering and cultivating excellence in the marketplace ministry. Mkazo hapa ni neno la Kiingereza marketplace ministry. Nimepata shida kutafsiri moja kwa moja marketplace kwenda Kiswahili, maana utaisema ni sokoni, alafu ghafla utaanza kufikiria pale nani, soko la ndizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini marketplace na maana mahali ambapo shughuli za kawaida za kila siku zinafanyika. Hiyo ndio marketplace. Wewe ni mwanafunzi darasani kwako, ukiwa na wanafunzi wako, that is the marketplace. Ukiwa ni mfanyakazi, mahala ambapo unakaa masaa mengi zaidi ya sehemu nyingine, kama umeajiriwa, kwa sababu unatakiwa ukae masaa 8. Kama uko serikalini basi saa 1:30 uingie kazini. Kama uko kwenye mashirika ya umma saa 2 uingie kazini. Kwa nature ya Dar es Salaam, ili uwepo saa 2 kazini, una hakika umeamka saa 11. Upambane na foleni ili uingie ofisini. Kwanza uoge, ujiandae na kadhalika, ili uingie ofisini saa 1:30 au saa 2. Sisi wengine tuliojikuta au tumechagua, sina hakika, tukajikuta kwenye hizi sehemu za taaluma, kama ni priority, ninahisi kama ofisi ni ya kwanza, alafu mke wa pili au familia ni ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukweli wenyewe ndio huo. Bwana asifiwe. Wanafunzi wangu wao wananitazama, wanatutazama vizuri, afu wakaniuliza, hivi saa unajua unatu challenge sana kuja kufanya kazi chuo kikuu? Bwana Yesu asifiwe. Sababu wananiona Jumamosi, wananiona natoka saa 2, saa 3 ofisini. Wengine wakati mwingine umetoka ibada hii unakutana nao, sasa huyu jamaa saa 11 yuko njiani, saa 3, saa 2 ndiye anarudi. Nadhani huwa waniambii tu kwamba mke wako unakaa naye saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi tulizozichagua. Bwana asifiwe. Kipindi kimoja saa 1 mpaka saa 3, alafu kingine saa 1 usiku mpaka saa 2 usiku, alafu waanze kuitafuta Mbezi au Kibaha. Bwana asifiwe. Utafika saa ngapi? Kwa hiyo tuna muda mwingi sana wa kukaa maofisini. Jana nilisema tuna muda mfupi sana wa kujifunza neno kanisani Jumapili. Kama umekuja ibada ya asubuhi saa 3 mpaka saa 4, kama umekuja ibada ya saa 4 ni saa 4 sana sana mpaka saa 7, saa 7:30, hata wakichelewa sana saa 8. Yaani ukikaa sana kanisani siku hiyo ni masaa 4. Kwa hiyo una masaa machache sana. Hata ukiwa kwenye lile kanisa ambalo nasema ni la kiroho, Bwana asifiwe, nenda pale kwa rafiki yangu Gwajima sana sana utashinda huko Jumapili, lakini siku nyingine utakuwa hapo. Kwa hiyo una siku 6 ambazo ibada hutakuwa nayo, yaani mbali na yale masaa machache ambayo naomba.
Kwa tuna muda mwingi sana tunakaa mahala ambapo kuna shughuli zetu za kawaida kabisa, kwenye biashara na kadhalika. Je, tunafanya nini? Bwana asifiwe. Yesu kwenye marketplace, yani mahali unapokutana na watu katika shughuli zako za kawaida, alitembea akaenda kisimani. Sasa sijui alifuata nini? Kuchota maji, kuoga. Nahisi kuoga, maana ilikuwa mchana mchana hivi. Bwana asifiwe. Kule kijijini kwetu huwa unaoga kisimani huko, napiga safari kama Kimara hivi Mbezi ndio kisima kilipo, maana hapa hamna. Akakutana na mwanamke mmoja, wakaanza kuongea. Akaona fursa hii, akamuuliza au akamwambia, nipe maji ninywe. Mazungumzo yaliyoendelea si mnayajua. Bwana asifiwe. Biblia inasema yule dada alikuwa na waume wanne kabla, ambao sijui kaachana nao, sijui kawapiga chini. Nadhani aliwapiga chini, maana alimwambia kweli umekuwa na watu wanne na huyu uliye naye watano. Babangu wa kiroho akajenga hoja kwamba hivi saa 6 ni majira ya mwanamke anasonga ugali au anapika chakula nyumbani, sio muda wa kwenda kisimani. Yule alikuwa anajua wanaume wanakuja kuoga mchana hapa saa 6 6, kwa hiyo tukutane. Yaani pale Yesu alikutana na kahaba. Bwana asifiwe. Nani walikuwa hapo Jumapili kwenye ibada? Bwana asifiwe. Mlisikia kile kisa alichosema mchungaji, sijui kama alikisema ibada ya pili. Lakini akaenda kununua gazeti akakutana na dada, kavaa nguo fulani hivi, matiti yako nje. Yule ndugu kuangalia, miezi 6 kapotelea kwa kahaba. Na ndivyo ilivyokuwa siku ile. Lakini Yesu kutoka pale, yule dada alitoka amekuwa mwinjilisti mzuri sana kijijini. Asema, jamani, twendeni mkaone mtu ambaye ameniambia mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa kwenye sinagogi. Tulipoanza somo hili nilidokeza kwamba katika matukio 152 au miujiza au huduma ya Yesu 152, 122 alifanya nje ya sinagogi. That is the marketplace. Yesu alifanya huduma kubwa zaidi nje ya sinagogi. Kwenye ndani ya sinagogi tutafanya huduma ndogo sana. Kwa hiyo tunatafakari hili neno kwa sababu tunatamani tupanue mipaka yetu ya huduma, mitazamo yetu. Na hili neno japokuwa nalifundisha, mimi mwenyewe lina challenge sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa nikipanda basi hapa mpaka Mwenge, niliyekaa naye kwenye kiti, yani hatufiki huko, nishamsemesha habari ya Yesu. Sasa siku hizi sikuji naogopa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua huwa tunasafiri tunakwenda Dodoma, huko wapi huko Ruvuma, si ndio? Na unaweza ukaenda huko hujamwambia uliyekaa naye jirani kwenye kiti habari za Yesu. Wakati mwingine hata kumuuliza jina, mekaa tu kama mabubu. Yaani sana sana wakati unashuka, ambia unashuka, asishuke, niangalie mzigo wangu. Yaani hapo ndio mmeongea sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fikiria kama kila fursa unayoipata ungesema na watu, je, tungefika wapi? Na nilitamani kutanguliza haya ili tuone thamani na uhitaji wa huduma ya nje ya kanisa. Lakini jana tulikuwa tumetazama uwakili na tukawa tumetazama kanuni nne za uwakili au misingi minne ya uwakili, the four principles of biblical stewardship.
Tukaitaja misingi ile kwamba msingi wa kwanza ni msingi wa umiliki, msingi wa pili ni msingi wa uwajibikaji, msingi wa tatu ni wakili wa kutoa hesabu. Labda niweke hivyo, nilikosa neno la zuri, lakini ni accountability kwa Kiingereza. Na msingi wa nne ulikuwa ni msingi, au msingi wa nne sio ulikuwa ni msingi wa tunu, reward, the principle of reward. Leo tuendelee kutazama hii misingi kama misingi ya uchumi. Tuliona mwanzoni neno ekonomia kwamba ni neno lililo au linalomaanisha kwamba ni neno la kiuchumi. Ekonomia ndio neno ambalo limenyumbulishwa na likatoka neno la Kiingereza economy. Economia likanyumbulishwa tukapata neno la Kiingereza economy. Na tuliona kule mwanzo jinsi ambavyo Paulo amelitumia neno hili akimaanisha huduma au wakili. Kwa maneno mengine, kama ungekuwa unasoma Biblia ya Kiyunani, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza, ambapo Biblia kwa Kiswahili nasema hivi: mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Huo mstari wa kwanza, hilo neno mawakili, ukienda kwenye Kiyunani ni hilo neno oikonomos. Oikonomos. Kwa Kiingereza sema and the base of house distributor, that is manager, or overseer, that is an employee in a certain capacity, by extension a fiscal agent, a treasurer, figuratively a preacher of the gospel, chamberlain or governor. Hii ni Biblia inaitwa King James Dictionary. Imetoa maneno tofauti tofauti au misamiati tofauti tofauti kwenye hilo neno tulilolisoma kwenye Kiingereza, I mean kwenye Kiswahili. Mtu na tuhesabu hivi tu mawakili wa siri za Mungu. Sasa kwenye tafsiri tofauti hapa amesema overseer, an employee in that capacity, an agent, a treasurer. Treasurer ni mahazini, si ndio? Nadhani. Yeah. Mhubiri wa Injili, a preacher of the gospel, chamberlain, governor. Kwa kuna maneno mengi kwenye hilo neno linaingia. Na tulipotazama kule nyuma tuliona kama aspect tatu za neno uwakili. Kwa hiyo tunaangalia moja ya aspect hizo za neno uwakili, na tukianzia kwenye ile Mwanzo 2:15, Mwanzo 2:15, Mwanzo 2:15. Kwa nini Mungu alituweka duniani? Kwa nini Mungu alituweka duniani? Mwanzo 2:15, Biblia inasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Ailime na kuitunza. Huo ulikuwa ni wakili ambao Mungu anampa au anamkabidhi Adamu, ailime na kuitunza bustani. Na siku ya Ijumaa tulitazama tofauti ya kazi, jasho ambalo mtu anatoa na neema ambayo Mungu anatupa. Tuliposoma kwenye Injili akisema kwamba maua ya kondeni hayalimi, hayavuni, ndege wa angani lakini wanakula, na mwishoni akasema kwa nini mnasumbuka? Tuka contradict au tukatafakari kulinganisha hayo maneno, na conclusion ikawa kwamba kumbe sio kazi zetu, sio jasho tunalovuja linalotufanya tule. Bwana Yesu asifiwe. Sio jasho tunalovuja, sio bidii sana, sio ujanja wetu, na tutaona baadaye, unaotufanya tufanikiwe, ila ni kwa sababu Mungu wa mbinguni yeye ameachilia kitu, maua ya kondeni, na Baba yenu wa mbinguni huyavisha hayo. Tena hata Suleiman katika ufalme wao na utukufu wake hajawahi kupendeza kama hayo. Kwa maana kwamba kazi zetu za mikono tunaweza tukafanya sana, lakini zikawa bure. They might be in vain. Na Suleiman mwenyewe ni shahidi anaposema, nimejiweka na kujihusisha na mambo mengi. Suleiman aliyefanya exploration, alitembea dunia, alijaribu mambo, raha na nini, anasema kwenye nani maandiko yake. Anasema baada ya kutazama hayo yote akaona yote ni ubatili na kujilisha upepo, baada ya kutafakari zaidi. Kwa hiyo Mungu alimweka mwanadamu ili aweze kuwa wakili wake. Sasa tukianza na kile kipengele cha kwanza, the principle of ownership, kanuni ya umiliki. Mungu anakupa umiliki, lakini huo umiliki ukoje? Una masharti yake, una terms zake. Mwanzo 25 23 mpaka 24. Samani, Kutoka 25 23. Leo nakosea. Ni Leviticus, ni Walawi, sawa? Walawi 25 23 hadi 24. Walawi 25 23 hadi 24. Nayo nchi haitauzwa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Nayo nchi haitauzwa kabisa, kwani nchi ni yangu, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi katika nchi yote ya milki yenu. Mstari wa 24, kwamba nduguyo amekuwa maskini na kuuza sehemu ya milki yake, ndipo jamaa yake aliye wa karibu naye atakuja, naye ataikomboa ile aliyoiuza nduguye. Na kama mtu hana atakayeikomboa, naye mwenyewe amepata mali ya kujiona kuwa anayo ya kutosha kuikomboa, ndipo na aihesabu hiyo miaka ya kuuzwa kwake, na kilichozidi kumrudishia huyo mtu aliyenunua, naye atairejea milki yake. Lakini asipoweza kujipatia mwenyewe, ndipo hiyo iliyouzwa itakaa mkononi mwa huyo aliyenunua hata mwaka wa yubile, na katika yubile itatoka, naye atairejea milki yake. Sasa ule mstari wa 23 anaposema nayo nchi haitauzwa kabisa, hasemi Yaani hakatazi kuuzwa. Kwenye Biblia ya Kiingereza ni neno permanent. It will not be sold permanently. Sijui kama tunaeleweka eh? Haitauzwa jumla, labda neno zuri ni haitauzwa jumla. Kwa hiyo kwenye hiyo Walawi 25 unaitwa pia mlango wa Yubile au mlango wa Jubilee. Ukisoma mistari ya mwanzo, Biblia inasema, kisha Bwana akanena na Musa katika mlima wa Sinai na akamwambia, nena na wana Israeli uambie, hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo, ndipo hiyo nchi itashika sabato kwa ajili ya Bwana. Itashika sabato, nchi itashika sabato. Wewe utashika sabato, lakini nchi pia itashika sabato. Panda shamba lako miaka 6. Miaka 6 lipelekee shamba lako la mizabibu, lipelee shamba lako la mizabibu na kuyachuma matunda yake. Lakini katika mwaka wa 7 itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Ni sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako wala usipelee shamba lako la mizabibu. Hicho kimeacho chenyewe katika mavuno yako usikivune, wala zabibu za mizabibu isiyopelewa usivitunde. Utakuwa mwaka wa kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Na hiyo sabato ya nchi itakuwa chakula chenu kwenu, kwako wewe na kwa mtumwa wako na kwa mjakazi wako na kwa mtumishi aliyeajiriwa na kwa mgeni wako akaaye pamoja nawe, na kwa hayawani wako na kwa wanyama walio katika nchi yako. Maongeo yote yatakuwa ni chakula chao. Nawe utajihesabia sabato 7 za miaka, maana miaka 7 mara 7. Si table hazikutusumbua primary. Inakuja ngapi? 7 mara 7. 49, si ndio? Zitakuwa ni siku za sabato 7 za miaka kwenu, maana miaka 49. Ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu, siku ya 10 ya mwezi wa 7, katika siku hiyo ya upatanisho mtaipeleka baragumu katika nchi yote. Na mwaka wa 50 utautakasa na kupiga mbiu na kuachwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote wanaokaa. Itakuwa ni yubile kwenu, nanyi kila mtu atairudia milki yake mwenyewe, nanyi mtairejea kila mtu kwa jamaa yake. Bwana asifiwe. Jana tuliongelea kidogo rasilimali, si ndio? Assets kwa Kiingereza. Sasa makundi ya rasilimali yanagawanywa kwenye namna tofauti tofauti. Kuna mali za muda mrefu na mali za muda mfupi. Fixed assets and current assets. Fedha ndio hiyo wanaita mali ya muda mfupi. Lakini gari wanasema ni mali ya muda mrefu. Vitu kama hivi kompyuta, furniture na kadhalika wanasema ni mali za muda mrefu au mali za kudumu kwa Kiswahili, pamoja na ardhi. Lakini hizo mali nyingine zote, assets nyingine zote, zenyewe kibiashara na kihasibu huwa zinachakaa, yani baada ya muda haitatumika tena, si ndio? Iwe gari iwe kompyuta, utaachana nayo. Kwa hiyo zenyewe huwa zina kanuni, zinawekewa uchakavu, Kiingereza wanaita depreciation. Kwa hiyo hiyo kamera kama tulinunua milioni 5 miaka miwili iliyopita, ile siku iliponunuliwa tunasema ina thamani ya shilingi milioni 5. Sasa kuna kanuni na za hesabu hapo zinatembea. Tunasema hii kamera ina uchakavu wa kiwango labda cha 100,000 kwa mwaka au 500,000 kwa mwaka. Kwa baada ya mwaka mmoja itakuwa na milioni thamani unatoa, sawa, si imechakaa?
Hata ukimpa mtu leo hii, yani simu ikiwa kwenye boksi nitainunua 800,000, si ndio? Mtu akisha kuja ukitoa kwenye boksi, mtu hatakupa 800,000, si ndio? Kwa sababu kama ni 800,000, si na mimi nikanunua ya kwangu kwenye boksi. Ukishaifungua anakosa imani. Kwa nitakwambia nakupa 750,000. Hata kama naona kabisa imenunuliwa jana. Kwenye kuongea bei nitakwambia nakupa 750,000 au 7. Kwa nini? Imechakaa. Kwa sababu umeitoa kwenye box. Kwa hiyo kuna kasi ya uchakavu, depreciation. Lakini ardhi pekee na vitu vingine vyenyewe huwa havipungui thamani, vinaongeza thamani, vina appreciate. Kwa hiyo thamani nyingine Mungu anasema hizi thamani nyingine hizi, hivyo vitu vingine sijui maana hajaviongelea sana. Lakini ardhi yenyewe umiliki akaweka kwake. Ule mstari tuliosoma wa 23. Nayo nchi haitauzwa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Bwana asifiwe. Usiringie sana kile kiwanja chako Buza. Bwana asifiwe. Ni mali ya Mungu na wewe ni mgeni na msafiri, unapita. Sasa kwa sababu ya hii, soma ukipata muda, soma hii Walawi 25 yote. Akaweka sheria kwamba mtu, kwa sababu sasa yani wewe utambulisho wako umeambatana na ardhi. Na ndio maana wana Israeli walipokuja Misri, walipotoka Misri, wakagawiwa maeneo. Utambulisho wao umeambatana na ardhi. Siku moja nikasema hivi, hata kama maisha ni magumu vipi, sitakaa nibebe uraia wa nchi nyingine. We nipe green card yako, sijui niende sijui wapi, sitakaa. My identity iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Siko unaniuliza, unanielewa? Bwana asifiwe. Wiki iliyopita nilisema unaweza ukasema Esau huyu jamaa vipi? Kauza uzaliwa wa kwanza kwa chakula cha dengu. Mimi sina hakika unapoukana Utanzania kama sio kuuza uzaliwa wa kwanza. Usininukuu vibaya. Bwana asifiwe. Kama unataka green card wewe endelea kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usininukuu vibaya. Lakini nafikiria tu hivyo mimi. Na sitaacha au haitakaa siku niseme mimi sio Mtanzania. Kwa sababu ardhi na mimi, yani hii ardhi ya Tanzania ambapo Mungu aliniweka, hapo ndipo alitaka niwe. Tukaona kwenye Waebrania 13, msiwe waasherati wala waabudu sanamu, si ndio? Wala wasiomcha Mungu, si ndio? Msiwe waasherati wala msiomcha Mungu kama Esau. Sio kana naelewa? Msiwe waasherati wala msiomcha Mungu kama Esau. Swala la Esau kuuza uzaliwa wa kwanza, Biblia inasema hakuwa na mcha Mungu. Bwana asifiwe. Unaonaje wewe unapochonga pua? Mungu kakupa pua nzuri kubwa kubwa hapo, limevimba vizuri, unakwenda kuchonga kama Michael Jackson. Bwana asifiwe. Mungu kakupa vizuri tu, kapotable vizuri kule, unakwenda unaongeza makalio kule. Bwana asifiwe. Ni kutomcha Mungu. Sijui tunatafakarije, lakini kutomcha Mungu. Yaani vile Mungu alivyokuweka ukajibadilisha. Kwa mujibu wa Ebrania 13 ni kutomcha Mungu. Si mnakumbuka tuliyoyatafakari? Bwana asifiwe. Kama hujasikiliza karudie tena zile. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kukana hali, status, position na vyovyote ambavyo Mungu amekuweka ukaenda ukabadilisha. Watu wanafanya plastic surgery. Siku hizi wanatengeneza dempo?
Anajazia nani sijui. Waimbaji fulani wakasema hivi. Wanasema machaguo ni mengi, si ndio eh? Machaguo ni mengi. Sasa wewe, Mungu tangu anakuumba alijua kabisa mtu wako hataki watu wenye mizigo. Wewe unakwenda kuweka mzigo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na mtu ambaye Mungu hajakukusudia naye. Si ushabadilisha. Kwani ukishajikamafeleji, yani ukibadilisha. Si mnakumbuka kilichotokea kwa Yuda na Tamari? Bwana asifiwe. Sijui alivaa nikabu sijui nini. Baba mkwe akaona dada poa huyu, twende. Kumbe kaoa, kachukua mkamwana, mtoto wa mtoto wake, maana kajibadilisha. Sasa unapojibadilisha huoni kwamba aliyemkusudia Mungu, aliyekukusudia Mungu unapishana naye? Si machaguo ni mengi, si ndio walivyotuambia? Na ni kweli. Mwingine anafuata mfupi, mwingine anatakaga warefu, mwingine anataka wenye nywele, mwingine anataka. Tulikuwa Arusha siku moja, nikacheka sana. Sasa tukiwa pale, tulikuwa kwenye kazi, kwenye faraga ya kazi. Siku ya mwisho tumemaliza kazi, tukasema jamani, hebu tutoke. Siku zote hapa asubuhi jioni, asubuhi jioni, tutoke tukale kuku kidogo, mbuzi pale. Sasa tukiwa pale, mwenzetu mmoja akasema, kuna dada ndugu yangu atani tembelea hapa. Basi akaja, kanyoa nywele vizuri. Mwenzetu mmoja akasema, mimi watu wenye nywele ndogo wananichanganya. Kwa hiyo tulicheka sana. Kwa hiyo mtu akiona tu mtu mwenye nywele ndogo, sasa wewe unakwenda kuweka yale ya nani za nini mnaita ni za Brazil, Bwana Yesu asifiwe. Unakwenda kuweka huko nywele za maiti wa Brazil. Lakini kuna Mungu amemweka ambaye anachanganywa na nywele ndogo. Hicho hicho kipilipili chako unakwenda kujibadilisha. Ni mambo ambayo tunaweza tusiyafikirie sana. But these are the economies of God. Uchumi wa Mungu. Kwa namna ambavyo tunaishi, kuna watu ambao Mungu akitupa fedha kiwango fulani tutamwasi. Sulemani akasemaje? Usinipe nyingi sana, si ndio? Au usininyime sana, katikati hapo, nisije nikakuasi. Bwana asifiwe. Ni watu wachache sana ambao wakiwa na kiwango fulani cha baraka wanaweza wakasustain kicho na stability ya ibada na kumpenda Mungu. Wachache sana. Bwana asifiwe. Juzi wiki iliyopita tuliangalia tabia za fedha huwa inaleta kiburi. The Mormon God, si ndio? Bwana asifiwe. Kwenye ile milima saba. Kwa hiyo kwenye eneo hili Walawi inatueleza jinsi ambavyo Mungu anataka tuwe au tuone. Lakini pia kwenye Kutoka, kwenye Kumbukumbu la Torati 10:14, Kumbukumbu la Torati 10:14 na Zaburi 1:2 inatueleza au inatuonyesha umiliki ni wa nani. Na katika ujumla wake basi tunaona kwamba umiliki wote huwa ni wa Mungu. Umiliki wote huwa ni wa Mungu, ziwe fedha, chochote kile. Kumbukumbu la Torati 10:14 nasema, tazama mbingu ni mbingu za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu. Tazama mbingu ni mali ya Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Hii inafanana pia na Zaburi ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 4, wa pili ule. Umiliki ni Wa Mungu. Kwa tafsiri nyingine, title deed. Title deed. Title deed ni, saidieni basi. Bwana Yesu asifiwe. Hati, si ndio? Hati ya umiliki wa mali ulizo nazo. Jina lake ni Mungu. Si unajua ukienda dukani ukinunua kitu, maduka ambao wako makini kabisa, kama wanakuuzia kitu ambacho ni sensitive, watataka jina lako lionekane kwenye risiti, kwa sababu ni zaidi ya hicho kitu. Sema sisi tunanunua simu bei poa Kariakoo, nenda kanunue simu iPhone, wanairejista mpaka kule Marekani. Na ndio maana ukiiba kokote utakako kwenda hutaweza kuitumia, kwa sababu inamjua mmiliki wake. Sisi huku kidogo biashara zimekuwa nyepesi nyepesi, lakini kwa wenzetu vitu kama hivi, kompyuta nini, vyote viko registered kwa jina, simu kwa jina. Na ndio maana ukifanya kosa lolote wanaweza wakakufuatilia. Kwa hiyo jina kwenye mali tulizo nazo, kama ni risiti, kwenye risiti ni jina la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe ni nani? Mungu ametuamini na kuweka hivyo vitu kwenye mikono yetu. Ndio maana ya uwakili wa uchumi. Kwa hiyo kama tutaishi kwenye misingi hiyo, tutaishi pia tukimwona Mungu. Nikupe maandiko machache tunapomaliza, utasoma kwa muda wako. Mwanzo 5:22, Mwanzo 5:22, Mwanzo 6:13, Mwanzo 12:1-3, Kutoka 3:4. Hawa wote walikuwa ni mawakili ambao walikabidhiwa na Mungu kama managers. Tumeona moja ya tafsiri ya neno steward au wakili ni manager. Kwa hiyo walikuwa ni mameneja wa mali za Mungu. Na ndio maana sasa kwenye ile Injili tunapomaliza kwenye ile Injili, Mungu, Biblia inasema aliwaita wale watu. Na ukisoma vizuri unaona kwamba wala sio kwamba aliwaambia wakafanye biashara. Biblia inasema hivi, Mathayo 25:14 na kuendelea kidogo. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri akawaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Sijui kama unaelewa. Tunaposomaga huu mstari huwa tunafikiri kwamba Mungu amewapa wa jamaa hela. Biblia inasema aliweka mali. Bali na zile mali au ziada ya ile mali, Bwana nakwenda huko, nyumba yangu hii kaa hapa, na gari langu na mashamba yangu. Mbali na hivyo akawapa fedha. Kwa hiyo mstari wa 14, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri akawaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja, sasa hii ilikuwa ni ziada, talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, na kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Kadiri ya uwezo wake ni uwezo gani? Uwezo wa management, sawa. Kuna watu wakichanganyiki, wakipata mshahara hawaonekani ofisini mpaka baada ya siku 3, mpaka baada ya wiki, zikiisha ndio anakuja. Bwana Yesu asifiwe, si ndio? Mafundi ukianza anajenga nani, siku kimpa advance anapotea, zikiisha ndio anakuja kumalizia ukuta. Kwa hiyo ili huyu awe anakuja hapa kila siku, namlipa kwa siku, simlipe mwisho wa wiki au mwezi, atakuwa anapotea hivyo hivyo, anarudi, anapotea, anarudi. Kwa hiyo mpe akale, kesho atumie na nauli ili aje tena, ndio kwa kiwango chake au kwa kadiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale mbele kule mwisho, ndio kile kitu tuliona jana, accountability. Akataka hesabu, akasafiri, akarudi, akataka hesabu. Moja akasema Mimi nimezalisha 10, yule wa 5, mwingine akasema nimezalisha 4. Yule wa moja akasemaje? Nilidhani ya kwamba wewe ni mtu uvunaye pasipo kupanda. Kumbuka ile aspect moja au principle moja ya ownership. Sawa? Huyu ndugu yeye hakutaka kumiliki kile alichokabidhiwa. Hakuona kama ni cha kwake. Bwana asifiwe. Tumesema kwenye principle ya ownership, ownership ni ya Mungu, lakini Mungu amefanya delegated ownership. Ametukabidhi. Tulisoma wiki iliyopita. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amempa mwanadamu. Tumshukuru Mungu.